Kaimu Kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Mkoa wa Mwanza, Mrakibu wa Zimamoto na Uokoaji Kamila Laban, amewaasa maafisa na askari wa jeshi hilo waliopandishwa vyeo kufanya kazi kwa kuzingatia nidhamu, ubora na kutenda haki ili kuweza kuisaidia jamii pindi inapohitaji msaada wa jeshi hilo, haswa katika kukabiliana na majanga mbalimbali yanapotokea.
Waliovaa vyeo vipya. Ete Afande Kamishna Jenerali amewaamini. Kwa wale wakaguzi waliovaa vyeo, Tume ya Jeshi la Polisi, Magereza, Uhamiaji na Zimamoto imewapandisha vyeo hivyo kwa heshima kubwa sana. Imewaamini na ndio mamlaka yenu. Na baada ya kutoka hapa nionane na nyinyi juu pale niwakabidhi barua zenu kama nilivyopewa kutoka kwenye tume ambayo inawapandisha vyeo nyinyi leo hii. Na kwa wale askari ambao wamepandishwa vyeo na Afande Kamishna Jenerali, alitambua mchango wenu wa kazi, heshima yenu na nidhamu yenu katika kazi, pamoja na mafunzo mliofanya na kufaulu vizuri tangu tarehe 1 mwezi wa 12 kama simu ilivyosomeka, mmepandishwa vyeo hivyo. Vitumieni vyeo hivyo kwa heshima kubwa mliopewa na Afande Kamishna Jenerali.
Akiwavalisha vyeo maafisa 21 katika hafla iliyofanyika mkoani Mwanza kwa niaba ya Kamishna Jenerali John Masunga, Mrakibu wa Zimamoto na Uokoaji Kamila Laban amesema Jeshi la Zimamoto linaaminika duniani kote kwa kutenda kazi iliyotukuka na kuokoa maisha na mali katika jamii.
Wazimamoto ni watu wenye heshima kubwa duniani kwa kazi wanazofanya za kuokoa maisha pamoja na mali za watu. Ni sisi peke yetu ambao tunapaswa kuwa marafiki sana kuliko hata wengine kule kwa wananchi, kwa sababu huduma yetu ni ya thamani, huduma yetu ni kubwa sana ya kuokoa maisha pamoja na nini? Pamoja na mali. Kwa hiyo kwa wale waliopata bahati ya kupanda vyeo, waende wakatumie vyeo hivyo na nafasi hizo kama walivyoaminiwa na Tume ya Jeshi la Polisi, kwa wale ambao mamlaka yao ni tume, pamoja na wale ambao wameaminiwa na Afande Kamishna Jenerali. Ninaamini, sina shaka hata kidogo, kwa yale mliojifunza, kwa uzoefu mlionao, kazi hizo mtazitekeleza kwa misingi ya haki, ubora pamoja na nidhamu ya hali ya juu, ili kwamba Jeshi la Zimamoto liendelee kuwa kiongozi katika utoaji wa huduma Tanzania na Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Awi! Wi!
Kwa majina naitwa Mkaguzi Margaret Barige wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mwanza. Kwa kweli cheo nimekipokea kwa furaha kubwa sana. Kwanza napenda kumshukuru Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania kwa kuniamini na kuniona kwamba nafaa kupandishwa hiki cheo. Pia napenda kumshukuru kamanda wangu wa mkoa wa Mwanza naye vile vile kuniamini na kunipendekeza kunipatia hiki cheo. Kwa hiyo nawashukuru sana na nimefurahi sana kufikia ngazi niliyoweza kuifikia ya kupandishwa kuwa mkaguzi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Kwa jina naitwa Staff Sergeant Avelin Kasiwa. Kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais na Kamishna Jenerali kwa kunipandisha cheo cha kuwa Station Sergeant wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, na nipo tayari kukitumikia cheo hichi kwa weledi, nidhamu ya hali ya juu ili kufanikisha malengo, taratibu na sera za jeshi. Changamoto kubwa ni uelewa wa wananchi juu ya shughuli zetu tunazozifanya, hasa mabarabarani inapotokea. Kwa mfano kama imetokea emergency, bado viashiria vile, kwa mfano kama magari yetu yakiwa yanapita, zile taratibu za viashiria vya gari vile vinapopita, inakuwa ni ngumu sana watu kwenda kufanya nini, kuliachia nafasi, na hatimaye tunakuwa tunashindwa kufika kwa wakati eneo husika, au tunapata vikwazo vingi njiani na kuweza kwenda kushindwa kwenda kufanikisha shughuli zetu kwa haraka.
Kwa majina naitwa Sergeant Regina Jackson Nindilo.
Ni kaimu DFO wilaya Kwimba. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutukumbuka kutupandisha vyeo, na pia namshukuru mwajiri wangu Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kunipandisha cheo hiki kutoka koplo kwenda sergeant. Nashukuru sana na naahidi pia cheo hiki nitakitumikia vizuri, nitatekeleza majukumu yangu kama kiongozi. Nitasimamia majukumu yangu ya kazi na pia nitawaelekeza walioko chini yangu, na pia nitatii viongozi wangu walioko juu yangu, na nitafanya kazi kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za kazi.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mwanza limeendelea kutekeleza majukumu yake kwa kuzingatia misingi, kanuni na taratibu za nchi katika dhamira ya kuwatumikia wananchi. Awi, hii ni News Update na mimi ni Tunu Herman.